Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu nzuri kabisa, simulizi ya kweli ya maisha ya Mr. Gundi. Mr. Gundi ana mengi ya kutueleza aliyopitia katika safari yake ya maisha. Mr. Gundi amepitia haya katika maisha yake na ameamua kuyaleta kwetu ili tuweze kuyasikia, kisha tujifunze kupitia kile ambacho yeye alikipitia na tuweze kujua pia aliweza kukabiliana vipi na changamoto zile, ili iwe rahisi kwetu tunapokutana na changamoto kama hizi tuweze kujua jinsi gani tunaweza kuzitatua. Tunaingia sehemu ya 13. Katika sehemu ya 12 tumeona mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni Mr. Gundi amefanikiwa kurudi Morogoro mjini bila mke wake, na sasa anahangaika huku na huku. Ameshafika kwa waganga na ameshafika kwa mashehe. Mahangaiko yote haya ikiwa ni kuhakikisha mke wake Mama Fatma anarudi nyumbani kwake. Hiki ni kipindi kigumu sana kwa Mr. Gundi kwa sababu amekuwa ni kiguu na njia. Amefanya dawa mbalimbali, lakini lengo lake bado halijafanikiwa. Je, katika njia hizi anazozipita Mr. Gundi atafanikiwa kweli kuhakikisha mke wake anarudi nyumbani na wanaendelea na maisha yao? Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 13 tuweze kujua ni kitu gani zaidi kitaendelea.
Kaa nikimpigia simu, tuma hela, anatuma hela, tuma hela, baadaye ikaenda. Yaani mimi mwenyewe tu nafsi kama imekaa imekinai mambo ya kutuma hela. Nikasema ngoja niache. Ikawa situmi kama vile nilivyokuwa natuma. Sijui asubuhi, mchana, jioni. Yaani nilikuwa ninapoambiwa tu tuma hela, mimi natuma hela. Yaani hata aseme dada yake yule bwana tutumie hela huku, mimi natuma hela. Imeenda ile hali, imeenda ile hali, kule nako naenda hivyo hivyo. Sasa ikaja ikafika kipindi, unajua ukishafanya jambo sana, inafikia kipindi unasema bwana family life.
Kweli.
Umeona? Imeenda, lakini hiyo family life sio family life, yani family life kule kwa mganga ule wa mwanzo ambaye alikuwa naona mbona sasa bado nienda kwa waganga kama wanne. Kila naenda ananiambia, kila dawa nipa mbona arudi. Kwa hiyo ikafika kipindi nikaona nikawa sasa nafunga labda Jumatatu, si Jumatatu, Jumanne, Jumatano nafunga. Yaani nafunga zile suna, mimi nafunga kwa ajili ya kuomba. Yaani nafunga na nuia, Mungu nafunga kifungo hiki kwa ajili ya mke wangu arudi. Nasali usiku, nasali. Yaani nasali, unajua nalia, nasali, nasali. Basi imeenda, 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 imeenda. Kuna kipindi sasa nimetoka kwa sababu kwa yule dada yangu nilikuwa naenda. Kwa yule dada yangu nilikuwa naenda na matukio yote anayaona. Uwezi amini hadi watoto wake, alikuwa na watoto wake wa kiume. Kuna kimoja kikubwa kubwa kilikuwa kama darasa la 6, kingine kilikuwa darasa la 4. Uwezi amini kuna muda basi akawa ananiuliza habari ya kuhusu mke wangu, kwa sababu si alikuwa rafiki yake na yeye ndio alikuwa mtu wa karibu wa familia. Basi nilikuwa nikieleza hivi nalia. Nalia mpaka wale watoto wana, yani mpaka wale watoto nao unakuta wale watoto wamekaa kwenye kochi wamejificha na wanalia. Kuna jamaa alikuwa pale, kuna jamaa alikuwa wa jina langu yule nani yule dada, kuna jamaa alikuwa naye shemeji yake naye nani mdogo wa mmewe alikuwa naye anaitwa Idi wa jina langu. Nilikuwa nalia mpaka yule Idi ananiambia, wajina bwana usifanye hivyo. Yaani yule mtu analalamika, anambia, unachokifanya ni mwanangu, yani unaniumiza hadi mimi mwanangu usifanye. Yaani sikueleze, nilikuwa siwezi, yani sijiwezi. Nilikuwa napitia maumivu makali sana. Maumivu makali sana. Imeenda, imeenda, ikawa kuna kipindi sasa unajua moyo, kawaida ya moyo unavyoenda, hata kama unapitia mateso yanaenda, nafikia kipindi kama mwili kama unapata kaganzi fulani ndio unateseka, lakini kama unapata kaganzi basi nikaa naendelea maisha yangu.
Mazoea.
Kuna kipindi nakumbuka nilikata tamaa, nikampigia simu yule nani yule dada yangu yule mwalimu, nikamwambia mimi naona tu bwana maisha ya Dar es Salaam nani ya Morogoro mimi yamenishinda, mimi siwezi, sababu nilikuwa napambana kwa ajili ya familia, nilikuwa nafanya kila kitu kwa ajili ya mke wangu, yani nilikuwa nafanya, yani sio hata nisemeje, mimi naona tu bora nihame, mimi siwezi kukaa Morogoro sababu napopita na watu wanaonizunguka, nikiangalia mazingira bora labda na mimi mwenyewe nikikaa kwenye hii nyumba, hata nikihama bado kuna movement ambazo nilikuwa nazifanya. Unajua ukiona kama Morogoro unakaa mtaa fulani, hata kama utahama bado kuna zile kumbukumbu ambazo unakuona unazipitia. Umeona? Sasa nitasema nihame Kionda niende mjini, bado mjini nilikuwa naenda Mawenzi.
Stendi pale nikipita na kumbukumbu inajia hapa ni kwa siku nilitoka na mke wangu Kinole tulifikia hapa. Kwa hiyo bado inakuwa bado, nikamwambia mimi naomba nakuomba kama dada yangu, mimi watu nakushirikisha wewe bwana, mimi naondoka. Akaniambia sikiliza, usiwe mjinga, mimi najua unateseka sana, lakini mimi naamini kila jambo linafanya lina mwisho. Cha msingi ninachokuambia mimi, wewe ukisema sasa hivi uondoke, yani uondoke uende Dar es Salaam, tayari yule mwanamke atakuona wewe mjinga, na atakuona wewe uwezi, yani wewe ulikuwa uwezi kupambana bila yeye. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nakuomba wewe, hapa hapa unaumia una nini, pambana. Pambana. Uwezi amini kuna kipindi hadi biashara yenyewe tayari kwa nimefunga, sielewi, yani nimefunga ile hela ndo mara nimetuma, mara nimepeleka huku kwa waganga, mara hivi, kwa hiyo nikawa nimedrop tena. Lakini mimi sijijali mwenyewe, si kula si nini, sijijali. Yani kwa sijali hamna nachojali. Basi imeenda
Yaani mpaka kipindi hicho wewe umekatika kama miezi mingapi?
hiyo, kwa sababu ilikuwa mwezi wa 4 ambao mimi nienda kule, ina maana mwezi wa 5, wa 6, kama mwezi wa 7 tayari hapo, hiyo mwezi wa 7 yule hajarudi. Basi imeenda mwezi wa 6 yule hajarudi. We kama sio 6 mwezi wa 7. Basi imeenda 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 imeenda. Kuna siku nakumbuka yule dada yule ambaye ni mwalimu yule, baada ya kuniambia vile bwana usiondoke hivi na hivi, kuna siku akaniita akaniambia, sasa mdogo wangu unaishije maisha haya, kwa sababu sasa hivi hauna kazi, umeona biashara yenyewe hauna, na wewe kazi uliosomea hiyo operator sijui nini, umeona hauna, bado hujapata kazi.
Pambana hapa.
Kwa hiyo cha msingi basi, kama vipi, kuna mdogo wangu mimi, umeona yupo, kuna mdogo wangu yupo, umeona tumtumie CV zako, kama itatokea kazi afanyeje, akuchukue, lakini kipindi hiki unaishije? Nikamwambia ni mimi hata sielewi. Akaniambia basi naenda kukukopea 250,000. Nikamwambia sawa. Akaenda akanikopea hela. Akaniambia mimi naamini wewe ni mpambanaji. Nikamwambia ni kweli. Akaenda akanikopea. Akaniambia sasa acha ujinga wako, sio mama Fatuma sio nani, wewe ujinga achana nao. Basi nikatoka mimi nikaenda nikananiu nika ile frame kule ni kwa vitu, ile frame ina maana ile frame silikuwa bado haijaisha, ilikuwa tu frame, ilikuwa haina gate. Kwa hiyo maana mimi nilivyoona nilikuwa kama nimefunga, lakini yule mwenye nyumba nilimwambia tu bwana, kwa kipindi hiki mimi mambo hayako vizuri. Ehe, basi nikatoka mimi nilipopata ile 250,000 nikaenda nikalipia hela kidogo kwa yule mzee, akaniambia usiwe na shida, kwa sababu mwenyewe naona changamoto ulizokuwa unapitia, kwa sababu ile hela ya michezo nilikuwa napata nilikuwa na nyingine ndio kuna hela nilichongesha masofa, kuna hela nyingine nikanunua baadhi ya vitu ndani pale, umeona mapazia, yani nyumba ilikuwa imebadilika yote, ili hata kama atarudi aone, umeona ni yani jinsi gani imepambana, umeona. Basi mzee nilivyompa ile kodi akaniambia basi usijali, lipa tu hata robo au hata nusu. Nikalipa ile kodi uzuri, tayari nilikuwa nafahamika kama sokoni na watu nilikuwa najuana nao, nikaenda nikachukua vitu nikarudi tena pale ofisini, lakini bado ile hali ilikuwa inanitafuna. Basi imeendaenda, kuna siku ile mzee akaniambia sikiliza, wewe inabidi uende tena kwa ule shehe kamueleze hivi, mimi nimekuja hapa nina 1 2 3. Tena usiende pale kwa sababu sijui nani arudi. Wewe mwambie naomba dawa nisahau, mwambie naomba dawa nisahau, kwa sababu yule mzee nilimueleza, umeona baadhi ya vitu. Akamwambia inawezekana kipindi wewe anakuambia umuoe au alikufanyia dawa ili wewe usichomoe chochote anachokuambia ukubali. Kweli mimi nilikuwa nampenda yule binti na nilikuwa nataka kumuoa, lakini haikuwa ghafla vile, lakini mimi nienda nilimuoa ghafla. Kweli nilikuwa nampenda na wala sikuwahi kujutia kwa nini nimemuoa, lakini akaniambia inawezekana kuna vitu wamekufanyia, umeona, Waluguru wao, kwa sababu ameniambia mara ya pili, nikasema sawa. Nikatoka nikaenda mpaka kwa yule Shehe Masudi, kwenda nikamueleza, sikwenda kwa ajili sijui mke sijui nani, nikamueleza kama alivyosema yule mzee, bwana Shehe, nimekuja kwangu kama unavyojua changamoto yangu, lakini mimi nateseka sana, huwezi amini kipindi hiko nilikuwa nimekonda, nina picha kwenye simu, yani kama nikikuonesha, yani unasema da, yani nilikonda mpaka mtani wakanasema mimi nimeathirika, wakasema yule ana ngoma yule, sio bure, yule ana ngoma, kwa sababu matatizo yangu asilimia kubwa kulia kwangu sio nini, wengi walikuwa hawaoni, yani kwa mimi, yani kwa mtu najikaza, lakini nateketea kwa ndani. Basi Watu wakanasema ana ngoma, ana ngoma. Yule ana ukimwi yule, sio bure, yule ana ngoma yule. Kwa hiyo ikawa imetapakaa pale mtaani mimi nina ngoma. Nikamwambia nateseka sana, naomba unipe dawa. Yule bwana akachukua kuna majani fulani hivi, kama mwage, yani alivyo kama mwage. Sio mwage lakini jinsi alivyo udogo udogo wake. Au tuseme kama majani ya nani ya ukwaju, si ukwaju, majani yake alivyo yale. Akachukua, yalikuwa makavu. Akanipa, akaniambia umeona ya majani, fika nyumbani yachemshe. Ukishachemsha hakikisha umeyapoza, yasiwe ya moto sana ya uvuguvugu ambao unaweza kunywa. Simama katika mlango wako, si ndio ulikuwa unaishi na wewe mwanamke? Nikamwambia yeye, simama katika mlango, nuia kama kuna lolote ambao alinifanyia mimi ili niweze kupitia hii hali ninayopitia, naomba mfanyeje? Nisahau. Yaani yale yote ambayo unaona yako vizuri usahau. Kweli mimi nikaenda mpaka nyumbani nikachemsha ile dawa, nikanywa ile dawa. Kunywa ile dawa bado tena nikawa hali ile ile. Siku ya kwanza, siku ya pili nikampigia simu, vipi? Akanambia hiyo dawa sio chumvi, wewe tulia, si umefanya nilichokuambia eh. Kweli basi nikawa naumia, lakini nikajikuta kama naanza kama kusahau fulani, yani kama natoka fulani hivi katika lile dimbwi la mawazo, la huzuni, la kuteseka, la majonzi, umeona. Basi nikajikuta kama natoka, lakini bado unajua mapenzi, kwa sababu wewe nilimpenda. Si unaelewa? Yaani ukiachana na wao kama walifanya nini nini, lakini mahusiano yetu ina maana mwanzo tulivyoanza tulipendana kweli. Kwa hata kama dawa nimekunywa, lakini bado kuna zile chembe chembe zilikuwepo. Basi nikaendelea biashara kidogo hapo, ndo ka biashara nafanya, nikaendelea biashara huku na kule, napitia stress nini, lakini ikawa kidogo tofauti. Na maana kwenye 100% ina maana ilikuwa imeshuka ikawa kama labda tuseme labda 60%, kama tuseme kama asilimia tuseme ambayo imepungua tuseme 60 iliyopungua, yeye kumkumbuka si ile nini, ikawa imebaki kama 40 hivi, yani na mimi nikawa na mambo yangu nini, nikawa najikita na mambo yangu, mara hivi mara nimejichanganya, mara huku. Kwa hiyo nikawa najitahidi mdogo wangu tukikaa bwana, umeona hivyo. Basi yule mwanamke nilimpenda sana, sijui yani sijui hata nisemeje, nisije nikaongea maneno ikafikia kipindi akatokea mtu ikaja ikawa kama kifungo kwangu. Bwana wewe ulishasema huwezi kupenda tena mtu zaidi ya yule, lakini kila mtu ana nafasi yake.
Ndio.
Na kwa kipindi hiko yani nilikuwa najiona kabisa sitokuja kupenda kama kumpenda huyo, japokuwa nilishaji kuumizwa kipindi hiko. Kipindi hiko ndo naanza mahusiano, nilikuja kuumizwa na mwanamke wangu wa kwanza kabisa, aliniumizaga naye nililia, lakini nililia nisaga meno. Nilikuwa naandika barua, ile barua inaloa, niliandika barua kama 6.
Huyo sio Zawadi lakini.
Huyo sio Zawadi, yani huyo bado, yani huyo kipindi hiko, yani huyo nilianza naye mahusiano kipindi hiko, yani ndo niko form 1, si form 2, nilikuwa ndo wewe ndo tumemaliza naye shule ya msingi, ndo ilikuwa yani unajua mahusiano ya kitoto toto, yani alikuwa ndo mwanamke wangu wa kwanza.
Mase.
Umeona, huyo naye aliniumizaga, lakini yule aliniumiza kama mchumba tu, kama mtu fulani kama, lakini yani si haikufua dafu kama mchumba, kwa sababu niliumia kama mke wangu, kama mtu ninayempenda.
Haikufua dafu kama Fatuma.
Yani ilikuwa yeye alikuwa ananiumiza kwa engo nyingi. Umeona, lakini yule wa mwanzo aliniumiza kwa kama yeye kama ni mpenzi wangu tu kaniacha hivi, na ukiangalia ndo alikuwa mwanamke wangu wa kwanza. Na kama nilivyosema, ni mimi moyo wangu ni wa ajabu sana. Yaani mimi nikipenda napenda. Yaani ile ndani kabisa. Alafu yani sio hata nisemeje. Basi nilivyokuwa naendelea na biashara yangu, nikawa najichanganya huku na kule. Nikawa tena hata mwanamke, yani nikawa sihitaji mwanamke na sitaki kusikia kuhusu mwanamke. Umeona, japokuwa bado nika na hope yule atakuja, tukikaa nampigia simu, rudi, mimi nitarudi, yani neno lake mimi nitarudi. Mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, nadhani kitu ule wa 7. Piga simu ambaye mimi nitarudi. Basi nakumbuka kuna siku yule dada yule mwalimu aliniambia, bwana twende sokoni tukanunue vinguo vya mtoto, na wewe ikiwezekana ukachagua nguo za mwanao kwa ajili ya kumtumia.
Kumtumia huwa.
Uwezi amini mimi nilivyokuwa yule. Aliniambia kama leo nimelala ule usiku mimi nikamuota yule mwanamke Fatuma. Yaani nimemuota tu, kuna mazingira sikumbuki ilikuwa mazingira gani, lakini nilimuota. Uwezi amini nimeamka asubuhi ile. Yaani ndo nimejiandaa sasa naenda kwa yule dada ili tutoke twende kule nani, twende kule mjini. Uwezi amini nipo njiani, yani kama mtu fulani nina hofu. Hivyo unajua kuna hali fulani hivi, mfano kwa kipindi tupo watoto, labda umekosea unaambiwa Yani baba amesema akirudi ujiandae. Kuna ile nani, yani unakuwa kama una kapresha fulani hivi, basi mimi ndo niliamka hivyo. Yani kama nina kapresha, yani kama kuna akili fulani inaniambia Mama Fatuma, yani kama kuna akili fulani kaina, yani kama nina hofu fulani, yani kama nina wasiwasi. Mara nyingi ukiwa na wasiwasi na jambo fulani, afu likaja likatokea. Sasa kuna ile hofu ambayo mimi nilikuwa naipitia kabla ile jambo ambalo nilikuwa linanifanya niwe na wasiwasi halijatokea. Uwezi amini nimefika pale kwa yule mama nani, kipindi hicho nishaanza kusahau na ile dawa nishakunywa, lakini bado nashangaa tu siku hiyo hali ikawa imekuja yani kwa ghafla, yani kama imerudi kama ile, yani kidonda kama kibichi. Nikamwambia mimi mbona sielewi? Akaniambia ushaanza ujinga wewe. Hela yangu ile mimi nataka hela yangu irudi ile. Hela nimeazima kwenye kikundi. Usiniletee, kwa sababu tulikuwa tunaongea, ni rafiki yangu sana. Yaani tunaongea kishikaji. Akaniambia hela yangu ile irudi. Nikamwambia sawa, haina shida. Naona ushaanza upumbavu wako. Nikamwambia hamna. Yaani najisikia tu hivyo. Uwezi amini mpaka nikapata tumbo hadi la kuhara. Tumbo hadi la kuhara, nimeenda uani tumbo la kuhara. Nimetoka pale nikamwambia yani kama kuna kitu fulani hivi nahisi hakiko sawa.
Hakiko sawa.
Akaniambia wewe hamna. Alafu huwezi amini, yani ukiachana tuna vitu vyote. Yani mimi huwa kuna kipindi labda nimeota jambo huwa linakuja linatokea. Yani sijui nina kichwa gani, yani unaweza kukuta labda nimeota labda kitu fulani, inaweza ikawa isiwe vile, lakini kikatokea aina vile vile ambayo nimeota. Kwa hiyo yani mtu fulani kama yani kama kichwa changu sio hata sio nisemeje. Kwa hiyo nikawa yani kuna kitu kama naona yani naona basi akaniambia acha ujinga bwana. Sababu ndo alikuwa mtu wangu yani wa masiara, yani kwa yani huyo hata mimi niwe nalia vipi, hata niwe na huzuni vipi. Nakumbuka hata yeye kuna changamoto alipataga changamoto alifiwa na mtoto wake, umeona hapo, lakini bado umeona, yani unaelezea jinsi gani mimi na yeye tumeshibana.
Ndio.
Kuna kipindi alipataga changamoto ya mtoto wake ambaye tulienda kumnunulia vinguo, umeona, alikuwa yani analia mpaka unaona ile anakufuru.
Ndio.
Huwezi amini mule ndani alikuwa watu wote hamna anaweza kumnyamazisha. Mimi ndo nimekaa nimechukua mkono wake nimeweka kwa pani, nimeshika mkono wake hivi na mfariji, naambia usinani bwana usiwe hivyo. Yani hiyo ina maana hiyo yani kwanza damu ziliendana. Yani damu ziliendana vibaya mno. Yani mimi hata nienda jambo lolote nikifika kwa yule nitalisema. Tukatoka sasa pale tumepanda gari tunaelekea mjini. Mimi ni tunaongea hivi story naomba dai Masalimu. Mimi bwana naona yani naongea mimi najikaza naongea ile. Akaniambia mwache ujinga kweli. Tumetoka tumefika pale kikundi pale, tumefika kwenye duka la kwanza, kachagua chagua nguo. Sasa vipi bwana shoga yangu, kwa sababu kuna wamama ambao kuna walikuwa wanaleta vinguo vya watoto. Akafika akachagua chagua, akamwambia basi tutakuja, ngoja tuende hapo mbele. Tumetoka sasa tunaenda mbele, simu inaita. Huwezi amini kuna kipindi yani mimi hakuwahi yeye kunipigia simu. Mimi ndo napigaga simu. Na hapo ilishapita kama miezi miwili au mitatu. Hajawahi kunipigia simu wala message. Na kama unavyojua kule kwao labda umbahatishe. Sana sana yeye, yani umbahatishe ndo ongee naye.
Ndio.
Lakini yeye hakuwahi kunitafuta. Sana sana baki nitafuta ataka hela ya mtoto. Na kuna kipindi yani alinipotezea, sijui alimwambia bwana wewe achana naye sijui hivi na hivi, hata simu usimpigie. Basi simu inaita kwake. Nikamwambia Mama Salimu, nani wa Mama Fatuma anapiga simu. Yule dada alishtuka. Akaniambia wewe muongo. Nikamwambia kweli, namba si hii, si huyu. Hempokea. Nikapokea. Yule dada mwenyewe alishtuka, aliona huyu mtu aina gani huyu? Mbona amezungumzia ya mambo na huyu mtu kweli kapiga simu? Sasa hapo hatujui simu ya nini. Lakini kile nilichokuwa nakifikiria ndicho kilichotokea. Kwa hiyo naye kama ameshangaa. Akamwambia pokea, akamweka sikio. Halo, nikamwambia halo. Za huko. Sasa hapo mimi nakaza. Si unaelewa, ishapita siku na mimi ndio ile dawa nimekunywa kidogo nishaanza kusahau. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama nakaza fulani hivi. Japokuwa ndio ninaufa lakini nakaza. Halo, za huko safi, kwema kwema. Lakini sio kwema sana. Si tupo hospitali, kuna hospitali ipo Bigwa kule, hospitali ya masista. Akamwambia si tupo hospitali, mtoto anaumwa, hali yake sio nzuri. Inamuona. Kwa hiyo si tupo hapa tunasikilizia kama hali itakuwa mbaya zaidi tutakuja hospitali kubwa. Nikamwambia sawa. Akakata simu. Alipokata simu nikamwambia umeona? Nikamwambia yule mwalimu umeona? Mimi yani nilikuwa naona kabisa akili yangu haiko sawa. Yani nilikuwa naona kabisa. Akaniambia sasa unafanyaje? Yani ndugu yangu na wewe hivyo. Siku hiyo huwezi amini mimi nilikuwa nimefunga. Yani hiyo siku mimi nilikuwa nimefunga. Huwezi amini.
Akaniambia sasa unafanyaje? Nikamwambia ndio hivyo. Akasema akifika ataniambia basi wewe tuendelee na mambo yetu tena, ndio vizuri, chagua chagua nguo ile, akija umkabidhi kabisa hizo nini? Hizo nguo. Nikamwambia sawa, tunachagua chagua nguo. Baadaye akanipigia tena simu, hello. Sisi tushafika hospitali kubwa, baada kama nusu saa hivi au saa, sisi tushafika. Nikamwambia sawa, nakuja. Nikatoka pale, nikamwambia yule dada sasa tunafanyaje? Hapo nimeisha, yani nimeisha. Akaniambia twende, basi twende, lakini mimi siendi, nakupeleka kwanza hotelini, inatakiwa ukale hiyo funga yako uliofunga leo fungulia. Na alikuwa anajua kabisa kama mimi nafanyaje, nafunga. Akaniambia yani huwezi amini kwa nafunga kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, sina Jumamosi, sina Juma ngapi. Akaniambia fungulia, mtoto anakuja anaumwa na wewe hivyo ulivyo, yani Idi unatia aibu. Mimi nilikuwa nimeisha. Akaniambia fungulia kwa sababu gani? Mtoto anakuja yule anaumwa na wewe ndio baba, labda itatokea mbebe mtoto. Wewe kwa hali yako ulivyo, jumlisha mawazo uliokuwa nayo, jumlisha hayo nani ulivyokonda hivyo, fungulia kwa sababu yule mtoto anakuja huwezi jua, labda akaja na ndoa inatakiwa kutoa damu, sio ni na nini. Yule mtoto anakuja na anaumwa na hali yake sio nzuri, wewe unaendeleaje kufunga kama hali sio nzuri?
Hapo kweli.
Basi fungulia. Hata hivyo ukienda pale ukiwa kwenye, unajua ukiwa umefunga na ukiwa umefungulia inategemeana. Ukiwa kidogo ukiwa umekula kitu unakuwa umechangamka. Kumbuka mimi ni kwa siri, yani ile kula kitu kabisa ile nini kwa umeona, na miezi yani siri kusema nakula chakula. Kwa kaniambia twende mgawani. Yaani mimi kula labda niende kwa yule dada, njoo upo wapi? Naambia nipo nyumbani. Nimepika ugali dagaa, mimi napenda sana ugali dagaa. Umeona dagaa wa michanga. Napenda sana sana. Kwa akipika naambia njoo njoo nimepika ugali dagaa, naenda tunakula pale ndo tunakaa, kwa sababu ni kwa mtu wangu, yani niseme sijui nisemeje. Pale ndo nakuwa kama niko free, tunakula nini. Umeona, tukaenda kwenye kama kihoteli fulani hivi. Tulifika pale kwa sababu ilikuwa mida kama saa 5 5 hivi. Tulifika tukaagiza supu, na yeye akaagiza na chapati. Nikanywa supu ile, nikanywa na chapati. Akaniambia dada, lete supu nyingine. Aliagiza supu mbili za 2000 mbili mbili. Nikanywa. Huwezi amini, nimekunywa pale jasho linanitiririka. Akaniambia sasa tulia kidogo. Nimekaa pale, akaniambia haya dada, una juisi? Nikamwambia yeye. Una juisi? Juisi gani? Nikamwambia nina juisi. Akataja juisi nyingi. Nikamwambia tuletee juisi ya embe. Nikachukua na juisi ya embe ya 1000 ile. Nakunywa, nimeshiba. Nikamwambia, akaniambia kunywa usinikele. Nikanywa, ndio somo wangu, nitafanyaje? Nikanywa ile juisi, kunywa. Natoka sasa, tumetulia kama dakika ngapi, nikamwambia sasa hapo nenda. Tunaondoka, akaniambia hapo nilikuwa nishanunua hivyo vinguo. Akaniambia muda gani nitafanya shoga yangu vipi? Maana tulikuwa tunataniana, shoga yangu vipi? Wewe una hela hapo? Nikamwambia hela mimi ninayo, na kama sio kama ni kama sio 20,000 sio shilingi ngapi. Akaniambia sikiliza, huyu mtoto anaumwa, na kama anaumwa, maana hela nyingine mimi ambayo akibangu ilikuwa wapi? Ilikuwa nyumbani. Kwa pale nilikuwa kama na shilingi 20,000. Akaniambia mtoto anaumwa, na kama anaumwa huwezi jua, umeona, utaambiwa pale hospitali. Akaingia kwenye akachana na new pochi yake, akanigia kama shilingi 40,000 hivi. Kwa hiyo hela yangu ikawa kama shilingi elfu, kitu kama iko 40. Kama sio 40 basi 50. Hela alinipa tu hela nzuri tu. Nikawa nimeongezea, akaniambia basi ukienda huko usitie aibu. Ile kulialia sio nini ukaanza kulia, jikaze Idi, jikaze Idi, nakujua ukawi kulia Idi, jikaze. Nikamwambia hamna, mimi siwezi kulia. Akaniambia sawa nenda. Mimi nikatoka pale. Huwezi amini, nawapigia simu njiani, vipi mmeshaingia ndani? Hatujaingia ndani, tupo nje. Hawajui wanaingia, yani wanajua hospitali kuingia, lakini wanaingia vipi? Daktari anaenda kumuona vipi? Hela hawana. Kwa hiyo ina maana wamenipigia mimi kama baba, ina maana mimi wao limewashika wapi? Limewafika shingoni. Ina maana mimi ndo niende nikafanye utaratibu wote. Huwezi amini, basi nafika pale na new getini, nikakuta hapo getini, nikawachukua nikaingia nao hadi ndani, kuingia nao hadi ndani, nikamchukua yule mama na mtoto. Yule dada tukamwacha nje. Kuingia ndani akaenda yule mtoto kwa daktari, daktari wa watoto. Umeona tulivyoingia pale daktari akawa anampima. Anampima, mimi nimekaa pembeni. Akawa anampima akasema wala huyu damu cha kwanza damu hana. Kwa yule mtoto alikuwa macho ya njano, tumbo kitumbo kimetoka, yani si unajua tena mazingira fulani, yani sio hata nisemeje. Kwa sababu hata mama mwenyewe alikuwa akai nyumbani muda wote, yupo mashambani, anaenda kulima vibarua, anaenda kulima si mashamba yake. Kwa hiyo mtoto yule unakuta yupo mwenyewe na watoto wenzie, kama labda ndio wameacha labda ndizi, wale ndizi, ugali kama atapika ule nani mdogo wao yule.
Cha kiume. Kwa watoto ina maana alikuwa hana usimamizi mzuri. Basi akawa anampima, akati anampima mimi nimeweka zangu pembeni, kwa sababu mimi ni mwanangu tokea anazaliwa paka anafikia labda paka amefikia mwaka mmoja kama na miezi 6 au 7 au 8, mimi nipo naye, si unanielewa? Kwa sababu ufikiria akazaliwa tarehe 16 mwezi wa 11 2014. Nikatoka nikawa nimekaa kwa pembeni. Sasa yule daktari akawa anampima, alivyokuwa anampima mimi nikawa naangalia hivi pembeni. Kampima yule daktari akasema bwana huyu ana malaria, ana damu ndogo, akasema sijui na nini. Mimi nikamwambia daktari, lakini huyu mtoto mimi namuona kama hayuko sawa. Yaani ukiachana na hiyo malaria sijui na damu ndogo, huyu mtoto mimi nimekaa naye tokea akiwa mdogo, afya yake mimi naijua. Yaani ukizungumzia mama wanasema mimi daktari anamjua mtoto. Yaani mimi kutokana na mtoto nilivyokuwa naishi naye, yani si mapenzi niliyokuwa nayo, yaani mimi unamjua huyu mwanangu, mimi namjua. Sababu tokea yupo mtoto mpaka anaanza kuchangamka anafikia miaka 2 sio mingapi, mimi nipo naye. Mimi naona huyu mtoto kitu, yani kuna kitu hakiko sawa. Ndio pale unaambiwa mzazi ni zaidi ya mashine. Yaani mzazi anaweza kumuona tu mtoto akajua mtoto anasumbuliwa na kitu fulani. Kweli mimi sikusema kitu gani ambacho kinamsumbua, lakini nilisema tu mtoto hayuko sawa. Yale maneno yangu nikaona huyu mtoto hayuko sawa. Maneno yale niliongea yule daktari akatoka, na mimi nikawa nimesogea sasa pamoja na yule daktari. Sasa mamake sinamjua, yani mtu anaulizwa kwanza alivyokuwa anaulizwa kaanza kuumwa lini? Ah, sijui wiki sijui wiki iliyopita hivi, fikiria. Yaani kuna maelezo ambayo na mimi namjua, yani yule kwenye, kwa sababu si alikuwa ashindi pale nyumbani na mimi mazingira si niliona ya kule, umeona. Basi kwa sababu nakumbuka hata kuna kipindi tu kwa wakati tupo wote, yule mtoto kuna siku alichezea makapeni, alikuwa kuna makapeni ilikuwa ndani alichezea, alijipaka paka miguuni, si kwenye mikono. Huwezi amini, asubuhi mimi ilikuwa mida jioni nadhani ndo alichezea makapeni. Asubuhi naamka namkuta mtoto bado ana zile makapeni, ana hii yani ana ile yani ana ule uchafu ambao alikuwa amejichora chora. Mimi nikamuuliza, wewe mtoto huyu sikajichora tokea jana? Hiyo nyuma sasa, ili kuonyesha kwa ile kuna kipindi alikuwa bado, kwa sababu si labda ndo mtoto wa kwanza, uzazi wa kwanza, alikuwa bado yani ule ukea, sasa sijui vipi. Kwa hiyo nikamwambia daktari, huwa yuko sahihi huyu mtoto. Basi daktari akachukua vidole hivi akawa anaingiza kwenye tumbo ili, yani anaingiza kwenye tumbo, akawa anavikandamiza kwenye tumbo kama anavipandisha juu kwenye kifua hivi, kama anaminya hivi. Yule mtoto akawa kama kuna pumzi fulani, kama anatweta hivi, anamkandamiza tena, anamkandamiza kama anagusa, kama anaingiza kwenye mapaa, yani kama kwenye tumbo anabinya hivi. Basi akamwangalia akasema, wewe nani yake? Nikamwambia mimi baba yake. Una muda naye gani mtoto? Nikamwambia mna kama miezi, sikumbuki sana, lakini miezi mita kama 4 5 hivi sipo naye. Nikamwambia ulichokisema ni sahihi, huyu mtoto inaonekana ini lake aliko vizuri, inaonekana. Akasema inaonekana huyu yani kama mfumo fulani wa vitu vya ndani, yani baridi, kwa sababu kuna baridi sana. Muona, akasema na hata inaonekana kama mapupu yake kama yani kama ana shida, yani kama amejaa maji, yani kwa sababu hii inatokana, wengi unakuta labda baridi, mtoto unakuta labda feni nini, wengi unakuta labda mtoto labda unakuta mzazi amvalishi mtoto, labda unakuta labda amvalishi nguo ambazo mfano masweta nini, kwa unakuta hii ni hali ya kifua, muda mwingine inaenda inashambulia. Basi alivyoeleza vile, mimi nilishiwa pozi. Yani yupo pale pale, yupo pale pale.
Na mama yake alikuwepo.
Basi akaandika, akasema huyu anatakiwa, akaandika pale, akaandika dawa ambayo inatakiwa dawa atumie kwa ajili ya kurekebisha ile hali ambayo mtoto yani kama effect fulani. Akasema na inatakiwa damu chupa 2. Umeona? Basi damu chupa 3. Damu chupa 3. Akasema inatakiwa ongeze damu chupa 3. Basi tukatoka tukaandikiwa odi namba 2 ambayo ya wazazi ambao wazazi wa kike ambao wana watoto. Yaani tuseme ile odi ni kama watoto wadogo. Odi namba 2. Basi mimi nikatoka naye mpaka kule odini, tukaenda nikamweka. Yaani mimi nikaa nimeingia hadi odini, fikia odi ya kina mama, na mimi nikaa nimezama humo humo. Umeona, nikaingia mule kana ni kitanda vile vizuri. Yaani unajua tena. Basi tulivyotoka pale nikamuuliza yule bwana, inatakiwa damu vipi? Wewe una ndugu zako hapo na nini? Kwa sababu kule ukiangalia kama hivyo nikwambia mimi mzee na mzee wenyewe muda mwingine anakuwa kazini, umeona. Na mama pale unakuta muda mwingine yupo na watoto.
Kwa hiyo inakuwa ngumu kusema mtu sio, inatakiwa ndugu, kama swala la damu ile swala la ndugu au rafiki wa karibu. Nikamuuliza yeye kwanza kwa upande wake, akaniambia basi kama hivyo kaongee na dada. Mimi nikatoka pale nikaa nimelipia baadhi ya vitu, nikatoka pale getini. Nilipotoka nikamwambia bwana, sisi tumeambiwa humu ndani kuna 1 2 3. Akawa anashtuka yule dada, shtuka, nikaa namwangalia, yani nikaa namvutia picha, huyu ndo alikuwa anajifanyia yeye ananipenda sana, yeye ananiona mimi shemeji, nani shemeji sana, ananiambia hivi na vile, tupo pamoja. Alafu huyu siku ile ambayo mimi naachana na mke wangu ndo alikuwa namba moja kushangilia au namba moja kuvunja ndoa yangu. Kwa hiyo nikawa namwangalia, lakini yani sikuwekea sana manani. Nikamwambia bwana, ndio hivyo nitakiwa damu. Akasema oh, basi nitaenda kuambia kule kwa mjomba, kule kwa shangazi, kama kuna mashangazi pale ndugu ndugu wapo, tutawapigia simu na wengine wapo Morogoro mjini waje kutoa hiyo damu. Nikamwambia basi sawa. Nikamwambia he, vipi utaratibu wenu? Utaratibu si ndio tena tutafikia kwa shangazi hapo hapo. Kwa hiyo mnajua tena masuala ya kula, nauli, nini. Nikaingia mfukoni nikampa hela kama shilingi 20,000 hivi. Nikampa hela, nikamwambia basi nauli na kwa ajili ya chakula. Mimi nikaambia basi ngoja niende nyumbani. Muona zile nguo nikaa nimemwachia zile nguo za mtoto.
Mm.
Nikatoka nikaenda zangu nyumbani. Nyumbani nimeenda tu nikabadilisha nguo, nikafanya mambo mengine, jioni nikarudi. Kurudi jioni pale nikauliza utaratibu, nikamwambia siku kuna hela, siku ya nini, siku drip. Maana ilikuwa hii siku ilikuwa haijaisha. Jioni yake nikawa nimerudi. Huwezi amini wale walikuwa wapo ndani udini, mimi nimeenda kukaa nje kwenye mabenchi yale. Mabenchi yalikuwa yani hayaruhusiwi. Watu wote ndio mkalale nje ya geti la hospitali kubwa.
Mm. Mm.
Lakini mimi nikaa nimekaa ndani kwenye benchi pale. Kuna benchi ya mchana ambapo wale wanaingia, kuna mjengo ulikuwa yani kwa pembeni pale pale ilikuwa watu wa macho. Kwa sababu nakumbuka hata mchana wakati nimefika tuka nimekaa pale, jamaa mmoja alikuja akaniuliza unaingia?
Ndio.
Nikamwambia hamna, mimi siingi huku, mimi sikuwa nimetoka kule kwenye wodi ya kina mama.
Ndio.
Kuna muda kina mama atakiwa, wanaume mnatakiwa msiwepo. Akiingia nesi tu anawatimua wababa wote, kwa sababu wale akina mama muda mwingine unakuta baba anamnyonyesha mtoto, wengine wana aibu, wengine nini, kwa hatutakiwi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaa nimetoka nikaa nimekaa nje pale. Kwa hiyo ilikuwa sehemu ile benchi ilikuwa la kile kihospitali kile, yani tuseme sio nisemeje, kile kichumba ambacho watu wa macho. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa pale, huwezi amini, saa 12, saa 1, saa 2 mimi nilikesha pale usiku. Kama unavyojua udini, mipaka, mimbu, minini, nilikesha pale nje, nimekaa nje pale, nimekesha pale. Huwezi amini, asubuhi ile saa 11 mimi ndo nakurupuka naenda natafuta gari la kwanza, nafika mtaani naambia baadhi ya watu, jamani mimi nina 1 2 3. Wengine nilikuwa nishonge nao kwenye simu. Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Beni, akaambia basi usijali, twende wote tukatoe damu.
Mm.
Damu ndio kutolea wapi? Maana nilielekezwa wanatoa Sabasaba. Kuna sehemu inaitwa Sabasaba, na hiyo sehemu ambayo tulikuwa tunaenda kutoa ilikuwa kuna kama tamasha fulani la utoaji damu.
Mm. Mm.
Basi na mimi kuna kipindi fulani nilikuwa natoa damu sana na ni pale shuleni. Kwa hiyo ilifikia kipindi nilipewa hadi kikadi cha kutoa damu, kuna vikadi vyao vile nilikuwa nacho.
Ndio.
Nikakibeba kile kikadi, nikatoka na jamaa tukaenda hadi Sabasaba. Tumefika pale, mimi nimeenda pale kwa yule anayetoa damu, nika nani pale nikamnyoshea mkono, akawa ananitoa damu.
Mm.
Sasa yule rafiki yangu kuna mtu akawa anatolewa damu. Sasa yule wakati anatolewa damu kamaliza, alivyochomolewa ule nani ile sindano, damu zinamwagika, yani zika zinatoka. Kati zinatoka pale kabidi wakawa kama wale nini wakawa yani wakawa kama wanamfanyia huduma ya kwanza kwa ajili ya ile damu fanya kukata.
Zikate.
Basi yule jamaa alivyoona vile akaingia uoga, akamwambia bwana, kaja pembeni yangu akamwambia bwana, mwanangu mimi damu sitoi. Nilivyomuona huyu hivi mimi nani, mwanangu mimi damu sitoi. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Kaniambia ndio hivyo mwanangu, tuangalie utaratibu mwingine. Hata mtu tumpate atumlipii, tulipe hela atoe. Basi yule jamaa alivyomaliza kunitoa damu, yule alikuwa ananitoa damu, nikamwambia lakini mimi nina kikadi.
Mm.
Umeona, kwa sababu ilikuwa kuna nani fulani ambao wao wanahusika kutoa damu.
Mm.
Umeona, nikatoa kile kikadi nikumuonyesha, akamwambia ah, kumbe mwanachama. Akamwambia eh, damu inatakiwa chupa ngapi? Nikamwambia chupa 3. Akamwambia usijali, chupa 2 tutakupa sisi kama mwanachama wetu.
Mm.
Basi nikatoka, akamwambia nenda tu kule, wakaniandikia kikaratasi. Nikaenda kwa yule daktari ambao amenani pale, nikampa yule Yule nani mke wangu ambaye alikuwa mke wangu tuseme labda mzazi mwenzangu, nikampa kile kikaratasi, alipopita nesi akamuonyesha, umeona mtoto akaanza kuwekewa damu pale. Huwezi amini, usiku unaofuata tena sikurudi nyumbani. Nyumbani kwa nimwacha mdogo wangu, nikakesha tena nje pale. Basi ikawa mchana, kuna siku nakumbuka mchana akaja yule dada yangu, tumekaa sasa, kuna muda ile wazazi wanaruhusiwa kutoka kwenda nje, sijui kama kuna nini, tukaa tumetoka tumeenda sehemu kama kuna kibanda hivi, kuna mabenchi, tumekaa. Yule nani akawa anamuuliza, mimi nikawa naambia yule nani, kwa sababu nilikuwa nalalamika kila siku, naambia nani yule dada yule mwalimu, niombe msamaha, mwambie anisamee kama kuna kosa anisamee, umeona, kama kuna jambo lolote nimemkosea anisamee, mimi nimekosa, umeona, niko tayari kuomba radhi kwa namna yote anayotaka yeye. Wakati upo pale tayari usinishamwambia maneno mengi, akanamuuliza, wewe Fatuma, hivi wewe unarudi lini? Mimi nitarudi. Yaani kuongea kwake ni mimi nitarudi. Yaani ukiongea naye bwana utarudi, mimi nitarudi. Utarudi, mimi nitarudi. Yaani tokea nilivyomwacha mimi nitarudi, mimi nitarudi. Akanambia, sasa yule akawa anamsihi bwana si hivi, si hivi, si hivi, si ile. Akanaitika tu mimi nitarudi. Baadaye kengele ikalia, akarudi ndani. Basi tumekaa siku ile nakumbuka nikaenda tena nikawauliza, nyinyi mnatoka lini? Nadhani tunaweza tukatoka kesho. Wao walikaa siku ile ya kwanza, nadhani siku ya pili yake, siku ya tatu yake ilikuwa mchana wanatoka. Nikamwambia basi sawa, mkitoka basi mniambie. Kaambia sawa. Siku nakumbuka nipo nyumbani, nimetoka mwenyewe, nimeshajiandaa, nimepika chakula, nimeenda nimenunua nani, nilikuwa na kuku, nimechinja kuku, nimeandaa chakula vizuri, nimeweka kwenye hotpot, nimebeba kile chakula. Nakumbuka ile siku yao kwanza ile kulazwa, ndio nilienda nikawapikia chakula nikawapelekea. Huwezi amini, mara nimewabebea chips, mara nime nini. Yani kwa na yani japokuwa kule natoa hela kila siku hizo nilikuwa natoa hela nawapa kwa ajili ya kuandaa chakula, lakini na bado mimi nilikuwa napeleka chakula.
Huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 13 ya simulizi ya kweli kabisa, simulizi ya maisha ya Mr. Gundi. Nikualike sana katika sehemu ya 14 ya simulizi hii, na nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata simulizi zetu kwa wakati sahihi kabisa.